Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako mkuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante kwa jinsi ambavyo Baba umetujalia neema ya siku nzuri tena ya Jumatatu ya leo, mwanzo mzuri wa wiki hii nzuri ambao Baba umetupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutukuza Mungu wangu kwa namna ya kipekee kwa jinsi ambavyo umeendelea kutujalia neema katika siku nzuri ya leo. Sante kwa ulinzi wako, sante kwa upendo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, utukuzwe wewe ambaye unatuwazia mawazo mema na mazuri sana kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba karibu ukapate kunitumia tena kwa mapenzi yako kusema neno lako la kinabii katika siku nzuri ya Jumatatu ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Bwana Yesu kutujalia neema ya kuwa hivi tulivyo tena katika siku nzuri ya leo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametulinda wiki nzima iliyopita, ametujalia neema ya kuwa na ulinzi wa kimbingu na hata kuweza kufikia siku nzuri ya leo. Tumeendelea kujifunza kwa habari ya kufanya kazi ya Injili, na namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutusaidia sana. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 12 mpaka ule wa 17, neno la Mungu linasema, basi nilipofika Troa kwa ajili ya Injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Sikuona raha nafsini mwangu, kwa sababu sikumwona Tito ndugu yangu, bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia. Ila Mungu ashukuriwe, anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika hao wanaookolewa na katika hao wanaopotea. Katika hao wa pili, harufu ya mauti iletayo mauti; katika hao wa kwanza, harufu ya uzima iletayo uzima. Naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, tumekuwa tukijifunza pamoja kwa habari ya umuhimu wa kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo alipokubali kufa pale msalabani, sisi tukafanyika kuwa neema ya wokovu. Na leo ninataka niseme kwamba kuhubiri Injili inatuongoza katika ulinzi wa kimbingu. Kuwa wavunaji wa roho zilizopotea inatusaidia sisi kupata ulinzi wa kimbingu. Mtumishi wa Mungu Paulo anasimulia huduma yake kule Troa, jinsi alivyokwenda kuhubiri Injili, na anasema Mungu alimfungulia mlango mkubwa katika Bwana. Leo Jumatatu ya leo, katika sehemu ya maombi yetu, hebu tusiache kumwomba pia Mungu kwamba atufungulie mlango mkubwa tena unaofaa katika Bwana kwa ajili ya Injili. Hili huwa ni ombi langu, ni sehemu ya ombi langu pia ambalo huwa ninapenda kuomba kwenye maisha yangu ya kila wakati ya kumtumikia Mungu, kwamba Mungu anifungulie mlango wa huduma, Mungu anifungulie mlango wa Injili. Tunahitaji sana kuona mlango mkubwa wa Injili tena unaofaa ukifunguliwa mbele yetu. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, hili ni ombi zuri. Kundi lolote lililodhamiria kumtumikia Mungu, hili ni ombi zuri, unaweza ukabeba kwamba Mungu awafungulie mlango mkubwa unaofaa katika Injili. Paulo anasema kwamba kule Troa Mungu alimfungulia mlango katika Bwana. Sehemu nyingine nafikiri kwenye Wathesalonike anasema jamani, tuombeeni Mungu atufungulie mlango mkubwa unaofaa katika kazi yake. Ni muhimu sana kubeba hitaji hili. Kwa hiyo leo pia Jumatatu ya leo tunapoenda kuomba katika sehemu ya maombi yetu, hili ni ombi ambalo tutaenda kuliomba pia. Lakini Paulo anasema sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumuona Tito. Tito alikuwa ni kijana wake ambaye alikuwa anamtumia sana katika kufanya kazi ya Mungu. Tito na Timotheo ni moja ya wachungaji vijana ambao Paulo aliwamenta, aliwatengeneza, akawafundisha. Kwa hiyo anasema alipofika kule kwa kweli hakufurahi kwa sababu nafsi yake haikuwa na raha kwa jinsi ambavyo hakuweza kumwona Tito. Kwenye maisha yetu ya utumishi, wakati mwingine kuna aina ya mazoea ambayo tumeyazoea kwa sababu ya aina ya watu ambao Mungu ametupa tutumike nao. Wakati mwingine usipokutana nao, usipowaona, unasikia kupungukiwa. Kama wanadamu, unasikia kupungukiwa. Unasikia gepu ndani yako, unasikia gepu kwa kweli ndani yako, kwa sababu hujaweza kumwona fulani katikati. Lakini Paulo anajaribu kusema anamshukuru Mungu ambaye anasema kwamba ndiye anayetushangiliza daima katika Kristo, kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kule kumbe kila wakati tunapoendelea kuhubiri Injili, kuna namna Mungu anatupa neema ya kuimarishwa, anatupa neema ya kuimarishwa katika kumjua yeye. Maana anasema sisi pia ni manukato mbele za Mungu. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, usijidharau. Kuna watu wanaweza wakawa wanajidharau kwa sababu wao sio watumishi wa Mungu wakubwa, inawezekana sio mitume wanaojulikana, inawezekana sio watu ambao ni famous. Sikiliza neno hili la Mungu, sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu. Na unajua manukato ni vitu ambavyo vinanukia, Na nafikiri kwenye nyakati zetu hizi kuna manukato ya vitu vingi, kuna manukato ya vitu vingi sana. Kwa mfano, kuna watu wengi wanapenda perfume. Kuna watu wanapenda perfume kwenye maisha ya dunia hii ya leo. Mimi sio mpenzi sana wa perfume, lakini kuna watu wanapenda perfume. Kuna watu wanapenda perfume sana. Nilikuwa naangalia kwenye mitandao wakati Mungu ananipa neema la kujifunza somo hili, nikawa naangalia baadhi ya perfume ambazo ziko popular sana hasa kwa wanawake kwa mwaka jana. Nikawa naona perfume kama Paco Rabanne, Mugler Aleni, Ariana Grande, Carolina Herrera, Mugler Alieni, Victor. Ni baadhi ya perfume ambazo zimetrendi mwaka jana, zimetrendi mwaka jana. Paulo anasema sisi tu manukato. Ukimkuta mtu amejipigilia perfume yake nzuri, unajua hata kama anapita mita kadhaa mbele yako, unasikia ile harufu nzuri, unasikia ile harufu nzuri, unasikia ile harufu nzuri, unasikia ile harufu nzuri inanukia. Anasema sasa sisi tuliookoka na ambao tumejitoa pia kwa ajili ya kuhubiri Injili, anasema sisi tu manukato ya Kristo mbele ya Mungu Baba kwenye kiti cha enzi. Wewe unaweza ukajidharau, inawezekana kwa sababu tu injili yako umekuwa ukihubiri kwenye mtaa wako, umekuwa ukiwashuhudia watu kwenye mazingira ambayo upo, lakini nataka nikupe neno hili la kinabii. Wewe ni manukato ya Kristo mbele za Mungu. Wewe ni manukato ya Kristo mbele za Mungu, na wewe ni mtu wa muhimu sana mbele za Mungu. Ninataka tu niseme hili, wewe ni mtu wa muhimu sana mbele za Mungu, mpendwa wangu. Wewe kwa sababu umekubali kuifanya kazi ya Injili, ndio wewe ni manukato ya Kristo mbele za Mungu. Katika haya yote, Paulo anajaribu kusema kwamba kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya Injili kuna mambo mengi tunakutana nayo, na anasema kwamba sisi kwa sababu hiyo tunatoshelezwa mambo yetu na Mungu, tunatoshelezwa mambo yetu na Mungu kwa weupe wa moyo kabisa, kwa weupe wa moyo, kwa sababu hatuligoshi neno la Mungu, hatuligoshi neno la Mungu. Kwa hiyo anasema kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu mbele za Mungu, twanena katika Kristo. Mtumishi wa Mungu, usiache kunena habari za Kristo, usilichakachue neno la Mungu. Wewe endelea kuhubiri injili ya Kristo kwa uaminifu kabisa kabisa katika maisha yako. Endelea kuihubiri injili ya Kristo, na ninakwambia kwa sababu ya kuihubiri injili ya Kristo uko ulinzi wa kimbingu juu yako. Nilisema jana kwamba tunapokuwa tumejitoa kuhubiri injili, mbingu zitatusapoti.
Mbingu ziko tayari kusapoti maono ya mtumishi wa Mungu yeyote wa kweli ambaye haligoshi neno la Mungu, haligoshi neno la Mungu. Sasa ninataka nieleze jambo hili kwamba kujitoa kuhubiri Injili tunapata ulinzi wa kimbingu. Watu wengi huwa wanaomba kwamba Mungu awaepushe na yule mwovu. Bwana Yesu pia alitufundisha jambo hili. Ulishawahi kujua kwamba ulinzi wa kimbingu upo kwa ajili ya watu ambao wamekubali kuyatenda mapenzi ya Mungu? Unalijua kama jambo hilo? Mtunga Zaburi ya 91 anazungumza, nikisoma kuanzia ule mstari wa 10 na kuanzia mstari wa 9 mpaka ule wa 16, anasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Mpendwa mwana wa Mungu, haya ni maneno ambayo yako dhahiri, Mungu huwa anayaachilia. Tunapojitoa kwa habari ya kuhubiri Injili, tunapojitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, tunapojitoa kulitimiza kusudi la Mungu, Mungu lazima atuokoe, Mungu lazima atulinde, Mungu lazima atuepushe na kila mabaya kwenye maisha yetu. Na haimaanishi kwamba hatutaingia kwenye taabu. Yeye mwenyewe ataruhusu sisi tuingie kwenye taabu, lakini anasema tukimuita atatuitikia. Tena atakuwa pamoja nasi taabuni, atatuokoa na kututukuza. Mungu anapoturuhusu sisi kuingia taabuni, haimaanishi kwamba ametuacha. Hapana, haimaanishi hivyo. Mungu anaporuhusu sisi kuingia taabuni, anataka tuwe na uzoefu mwingine wa yeye anavyotenda kazi ndani yetu. Anataka tuwe na uzoefu mwingine. Anataka tuwe na uzoefu mwingine. Ndio uzoefu ambao Yeremia nabii anauzungumza kwenye Yeremia 1:18 mpaka 19. Anasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Nilikutana na mtumishi wa Mungu mmoja wiki iliyopita ambaye ametamani tufanye kazi pamoja naye, tuhudumu pamoja naye. Kwenye maisha duniani kuna watu wanatamani huduma za watu. Kwa hiyo wanatamani, wanakufuata na kuambia, ninatamani nikae chini yako, unilee, uweze kunimenta. Mara kadhaa nimepata watu ambao wametamani wakae chini yangu tuweze kusaidiana kwa habari ya kazi ya Injili. Huyu ndugu aliponijilia, nikawa ninamuuliza baadhi ya maswali. Moja ya swali ambalo nilimuuliza kama ameoa. Akaniambia yeye hajaoa, ameachana na mke wake miaka 3 iliyopita. Na mimi nikamuuliza swali la kizushi, unawezaje kufanya injili ya Yesu ikiwa huna mke? Akaniambia, mtumishi, mimi nimekuwa daktari, nimetibu wagonjwa kwa miaka 3, sikuwahi kupata shida. Kama niliweza kusimama kipindi hicho, hata sasa ninaweza kusimama nikiwa na Yesu. Ndipo Mungu akanipa ufunuo. Ndio hiki ambacho ninataka kukisema. Mpendwa mwana wa Mungu, tunapohubiri injili, sisi tunakuwa automatically tumeingia kwenye vita na kuzimu. Na vita vyetu hivi ni tofauti sana na vita vya kimwili. Maana Biblia inasema kushindana kwetu sisi sio kushindana katika hali ya kimwili. Anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa anga la giza hili. Anasema juu ya pepo wachafu, juu ya kila kazi za kuzimu. Sisi ndio vita vyetu viko hivyo. Na siku zote tunapotangaza kuokoka, Na zaidi tunapoingia kwenye huduma, tunakuwa tumetangaza vita. Tunakuwa automatically tumetangaza vita. Kwa hiyo vita ni sehemu yetu kwenye Injili. Vita ni sehemu yetu kwenye Injili. Nilimwambia yule ndugu kwamba tofautisha wakati ule unatumika katika huduma ya udaktari, ukitibu watu huna mke. Sasa hivi umeanzisha huduma, maana yake umetangaza vita nyingine zaidi. Vita hii ni kubwa kuliko ile ulipokuwa daktari. Sasa hivi wewe umekuwa daktari wa watu. Sasa utaingia kwenye vita vikubwa zaidi, utaingia kwenye majaribu makubwa zaidi. Nikamwambia vita hivi sio kama ile ambayo ulikuwa nayo. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, sisi tunapokuwa tumeanza kufanya kazi ya uinjilisti, lazima tutakuwa kwenye vita. Lakini habari njema ni kwamba vita hiyo si ya kwetu. Mungu mwenyewe anasema vita hivyo sio vya kwenu, vita hivyo ni vyangu. Vita hivyo sio vya kwetu, mpendwa mwana wa Mungu, ni vita vya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo anatamani kutuona sisi tunaweka tumaini letu kwake. Anasema kwa kinywa cha nabii Musa, anasema na wana wa Israeli kwenye Kutoka sura ya 14 mstari wa 14, anasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Vita hivi si vya kwetu mpendwa, vita hivi ni vya Bwana, vita hivi ni vya Kristo mwenyewe. Amiri jeshi mkuu atapigana. Ninakwambia atatupigania. Vita hivi si vya kwetu mpendwa, yeye Mungu atatupigania. Na kwa sababu hiyo ulinzi wa kimbingu juu yetu ni ulinzi ambao uko given, ni ulinzi ambao umekwisha kutolewa kwa ajili ya watoto wa Mungu ambao wamekusudia kuyatenda mapenzi ya Mungu hapa duniani, wamekusudia kulisimamia kusudi la Mungu hapa duniani. Yeyote aliyekusudia kulisimamia kusudi la Mungu hapa duniani, basi ulinzi wa kimbingu u juu yake automatically. Na hata kama akiingia kwenye vita, ninakwambia mbingu ziko tayari kumsapoti, mbingu ziko tayari kumpigania. Mungu mwenyewe anasema ataweka ukuta kama ukuta wa moto kutuzingira. Ndio ulinzi wa kimbingu uko pamoja nasi mchana na usiku, tunapodhamiria kuyatenda mapenzi ya Mungu, tunapodhamiria kumtumikia Mungu. Uko ulinzi wa kimbingu ambao ndugu huwezi ukaueleza kwa lugha ya kawaida ya kibinadamu. Kwenye kanisa letu tulipata neema kipindi fulani, tukapata ajali ya moto. Ilikuwa ni ajali mbaya kwa sababu kanisa letu tulivyokuwa tumejenga tuliliunganisha na jiko. Kwa hiyo siku moja ikatokea ajali jikoni na ule moto ukataka kuingia madhabahuni kabisa, madhabahuni kabisa, kwa sababu jiko lilikuwa liko mkabala na liko parallel na madhabahu. Na sikuwepo, kimsingi sikuwepo, nilikuwa nimesafiri nje ya mkoa, na saa 6 usiku nikapewa taarifa hiyo, na waliponipa ile taarifa nikaambiwa kwamba madhara hayajatokea kwenye madhabahu, ingawa jiko liliteketea, liliharibika sana. Lilikuwa ni jiko la gesi na vitu vingi vikawa vimeharibika kule. Nilipokuwa katika hali ya hasira, kwa sababu unajua unajaribu kutafuta chanzo kibinadamu, ni nani aliyesababisha chanzo hiki. Nilivyokuwa katika hasira ile ya kibinadamu, Roho Mtakatifu akaniambia, utulie, maana mimi ndiye niliyekuwa pamoja nanyi katikati ya huo moto, usilete madhara. Kwa ndani yangu nikasikia amani na kusamehe yule mtu ambaye alisababisha ile shida. Kumbe adui alikuwa amepitia kwa mtu kusababisha shida ili kuleta uharibifu kwenye madhabahu ya Bwana, kwa sababu madhabahu ingeweza kuteketea, ilikuwa ni hasara moja kubwa sana sana, ilikuwa ni hasara moja kubwa sana. Kuja kurudi tena kutengeneza halikuwa ni jambo jepesi. Na Mungu akanikumbusha kwamba kazi ya ulinzi wa madhabahu yake ni kazi yake yeye mwenyewe. Pamoja na kwamba adui alikusudia kuleta uharibifu, lakini Mungu alisimama kututetea, alisimama kutulinda. Ndilo neno ambalo anasema kwamba kama watumishi wake ambao tumekusudia kumtumikia, lazima tu atatulinda. Paulo anajaribu kuzungumza kwenye Wakorintho wa pili 11:23 mpaka 25. Anawazungumzia wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja tu.
Mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa vilindini. Mpendwa mwana wa Mungu, mateso haya, taabu hizi ambazo Paulo anajaribu kuzihubiria, anajaribu kutusaidia kuzijua, zilimpata. Na Mungu atusaidie tu kizazi chetu cha leo. Maana kizazi chetu cha leo kikikutana na shida kidogo tu kinaanza kupiga kelele, kinaanza kulia, kinaanza kulia. Umeshinda njaa siku moja tu kwa sababu kanisa halijaweza kuhudumia, unaanza kupiga makelele. Sikiliza wewe, kuna watu walipita kwenye shida, walipita kwenye wazimu, walipita kwenye mazingira magumu sana. Paulo anafananisha kwamba mateso haya yanafananishwa na mauti. Ndio maana anasema katika mauti mara nyingi. Sasa wewe hujapata shida hata ukaribie kufa, kushinda njaa siku moja siku mbili, huwezi ukafikiria kwamba sasa kifo kinakufuata. Lakini Paulo anasema katika hali ya mauti mara nyingi, katika mapigo kupita kiasi, katika vifungo usiseme. Sasa wewe hujawahi hata kuwekwa ndani, unapiga kelele. Hujawahi kuwekwa hata korokoroni kwa ajili ya Injili, unapiga kelele. Hujawahi hata kushutumiwa kwamba hatutaki kanisa hapa, wakakuweka ndani, unapiga kelele. Paulo anasema kwenye vifungo uzidi sana. Nielewe mpendwa mwana wa Mungu ninachotaka kukisema. Uko ulinzi wa kimbingu kwenye maisha yetu. Uko ulinzi wa kimbingu kwenye maisha yetu usiokuwa wa kawaida. Kama umekusudia kuihubiri Injili ya Kristo, ninakwambia uko ulinzi wa kimbingu juu yako usiokuwa wa kawaida. Mungu atakulinda kwenye kila aina ya taabu. Nadhani utaungana pamoja na mtumishi wa Mungu Paul kuyasema maneno ambayo anasema kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37 mpaka wa 39. Anasema, lakini katika mambo yote hayo tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakao kuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Ni kwa nini? Kwa sababu uko ulinzi wa kimbingu juu yetu. Uko ulinzi wa kimungu ukitufunika mchana na usiku. Sisi tuliodhamiria kuyatenda mapenzi ya Mungu, nguvu ya Mungu iko juu yetu kutulinda. Mungu yuko pamoja nasi kutulinda mpendwa. Atatulinda mchana na usiku kwa sababu sisi tumekusudia kuyatenda mapenzi yake. Mpendwa mwana Mungu, tunapoihubiri Injili, uko ulinzi wa kimbingu kwa ajili yako wewe ambaye umekusudia kuyatenda mapenzi ya Mungu. Mungu atakulinda, atakulinda na mabaya yote. Atakulinda na mabaya ofisini kwako. Nilizungumza juzi kwamba usiogope kuhubiri Injili yetu, utahatarisha ofisi yako. Hapana, hutahatarisha kibarua chako. Mungu atakulinda, atakulinda na kazi aliyokupa, atakulinda. Tumeona wakurugenzi waliookoka wanahubiri Injili hata kwenye maofisi yao. Sembuse na wewe ndugu, hata umeneja hujapata unaanza kulinda. Sikiliza, tuihubiri Injili. Mungu atatulinda. Atatulinda na mabaya yote. Inawezekana ukaanza kuhubiri Injili ofisini kwako, akaanza kuibuka maadui. Ukaanza kusema sema, huyu mtu sasa kila siku Yesu, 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 Yesu. Sikiliza, ni ukombozi kwa ajili yako. Watoke gizani waingie nuru. Watoke kwenye mauti waingie kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo ni muhimu ukawasaidia watoke huko. Wanaweza kukuchukia leo, lakini wakiokoka wataanza kusema ninamshukuru fulani, namshukuru Shagiru alinihubiria Injili, namshukuru Shagiru alikuwa ananialika kanisani kwake, nilienda nikaokoka. Ndio, inakumbuka mtu mmoja aliwaleta mabinti wawili kanisani kwetu, na tulikuwa na semina ya neno la Mungu. Mmoja alikuwa hajawahi kabisa kuokoka, tena ni wa dini ya tofauti na sisi, na mwingine alikuwa anaenda kanisani lakini hajawahi kuokoka. Na walipokuja wale mabinti, nakumbuka tulikuwa tunamaliza semina ile ya neno la Mungu. Siku hiyo mtumishi wa Mungu alipohubiri, na mwishoni kabisa wale mabinti wakampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wote wawili wakampokea Yesu. Unajua, ilikuwa ni faida kubwa sana. Ilikuwa ni faida kubwa sana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa unamwalika mtu, unamwambia kwa habari ya mambo ya Yesu, ukaona kana kwamba anakukera, lakini siku akija kuokoka utaelewa kwamba yeye amefanyika wewe kuwa daraja la kuingia mbinguni. Kwa hiyo usiogope kufanya hivyo. Mungu atakulinda na mabaya yote kwa jina la Yesu. Na hili ni ombi langu kwamba Mungu atutie moyo, tuweze kuifanya kazi, tusiogope kuhatarisha maisha yetu. Kuna watu walihatarisha uzima wao, sio vibarua, sio tu biashara, walihatarisha maisha yao.
Walihatarisha uhai wao, walikubali kufa kwa ajili ya Injili, walikubali kufa. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anazungumza kwa habari ya watu ambao walihatarisha maisha yao kwa sababu ya Injili. Anazungumza kwenye kile kitabu cha sura ya 11. Anazungumza juu ya watu ambao walikubali kupambana kwa ajili ya Injili. Anazungumza, anasema kwenye ile mstari wa 35, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi ya kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, acha kulia. Kuna watu waliuawa kwa sababu ya Injili. Wanasema, mwandishi huyu anasema hao watu walikubali kuuawa ili waupokee ufufuo ulio bora. Sasa wewe hata korokoroni tu hujawahi kuwekwa kwa ajili ya Injili, unaanza kupiga makelele. Hebu Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu atusaidie katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza kwa uaminifu wako. Unatamani sana Mungu wetu ujiinulie kizazi cha vijana wa kike na wa kiume, wa baba na wa mama, walio majasiri kuihubiri Injili katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho, watu ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Injili, watu walio tayari kujitoa kwa ajili ya Injili, maana uko ulinzi wa kimbingu kwa ajili yao. Stefano mtumishi wako alivyopigwa mpaka kuuawa kwa sababu ya Injili, hakuwahukumu wale watu waliompiga, lakini aliwaombea kwako Bwana, akasema usiwahesabie hatia yao kwa sababu ya hiki wanachokitenda. Baba, ninaomba neema ukainue kizazi cha watu majasiri walio tayari kuhubiri Injili katika nyakati zetu. Inua watu ambao wako majasiri kuhubiri Injili vijijini na mijini. Inua watu majasiri ndani ya Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, Pwani, Dodoma, Arusha, Mwanza, katika nchi ya Tanzania, Nairobi, Uganda, Kampala na maeneo mbalimbali. Mungu, endelea kuinua vizazi vya watu ambao wako tayari kuhubiri Injili. Na mimi nakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatatu leo tunapoenda kutumikia leo Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Uso wako uende nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo Nsekwa na Faida Shigeru 0758 443873. Mungu akubariki sana.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.